That's how we do it, yo. From Monday to Friday with your boy DJ Marquee. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Unasikiliza kupitia East Africa Radio, na kama upo kwenye simu, kwenye tablet au kwenye laptop yako, basi unaitazama kupitia facebook.com/eatv.tv. That's how we do it. Mimi naitwa Sam Misago, of course, time hapa niko powered na Coca-Cola, so onja msimuko wa Coca-Cola. Feel good, feel amazing, feel on top of the world. Baada ya kuonja msimuko wa Coca-Cola, najua kwenye haso zako hukamatiki na wala ushikiki, because you balling, you rolling with Coca-Cola. Mpaka 5 kamili za usiku tuko pamoja. At the same time, I got exclusive videos kwa ajili yako, lakini pia exclusive interviews kwa ajili yako. Kaa tayari kwa ajili ya Chemical Mini Mkale. Kaa tayari pia kwa ajili ya the Bongo Flava Diva herself. Alikuwa video queen, baadaye akaja kuwa miongoni mwa wasanii wa kike wa Bongo Flava wenye hit songs, au unaweza kusema hit maker Amber Lulu. Kaa tayari kwa ajili yake. Pia nitakuwa niko na Alpha ambaye nitazungumza naye kupitia Skype. Yuko nchini Marekani na ana video yake mpya, so kaa tayari kwa ajili ya hilo. Nikufahamishe muda huu kwamba unaweza ukafanya manunuzi kupitia jumia.co.tz. Sasa sikia, hii tovuti ya jumia.co.tz inavyofanya kazi ni kwamba unaenda kwenye simu yako, una login kupitia jumia.co.tz. Kabla hujanunua bidhaa zako, watakuomba uweke vocha ambayo utaandika Friday Live, FRIDAY alafu love ya LOVE. Hii kampeni inaenda mpaka tarehe 20 mwezi huu wa pili, tunasema ndo msimu wa Valentine's, right? Well, leo usiku kama utatumia kodi ya Friday Love alafu ukanunua bidhaa zenye thamani ya 200,000 kupitia jumia.co.tz, basi utapata discount ya shilingi 40,000. So utakuwa umelipia 160,000 tu. Watembelee muda huu, wapo Instagram kupitia Jumia Tanzania, Twitter na pia Instagram kupitia na Facebook kupitia Jumia. Download app yao ambayo ni Jumia, Jumia, jumia.co.tz. Au sio? That's how we do it, yo. Nikufahamisha kwamba atazungumza na msanii ambaye of course kwao ni Rwanda, lakini pia huwa anatembea nchi tofauti kutangaza mziki wake. Alipata ushindi mkubwa kupitia Tusker Project Fame ambayo ni mashindano ya vipaji yaliyofanyika nchini Kenya miaka kadhaa iliyopita. Huyu ni mshikaji wake pia Ambwene Yesaya, anamzungumzia AY kupitia E-News ya EastAfricaTV. Tuko online na msanii wewe unamfahamu kama Alpha wa Rwanda kupitia Friday Night Live leo ana video mpya ambayo utaitazama. Hello Alpha, can you hear me? Am I online with Alpha already? Yo, Alpha, what's up? Alpha, can you hear me?
Yeah, I can hear you, bro. I can hear you.
Ah, you live on TV right now. You're live on Friday Night Live.
Yeah, man.
I know you're in America. I just want to know what you're doing there. Unafanya nini huko? What you doing right now in America? Are you studying? Are you doing music? Are you doing movies? I didn't see you in Black Panther, so I was like, what's up?
Yeah. Well, I've been here since 2012. I came to school. I graduated with business, bachelor's in business and marketing and business administration and marketing, and I graduated in 2012. I mean, in 15. So now I'm back in the industry. I'm trying to entertain my fans.
Okay, during your study times, during the time that you've been in school, did you try to do any records? Did you try to do any collaborations with any American artists there? Did you try to look for any record label?
Can you say that one more time, please?
I asked you, wakati uko shule, when you were in school, did you try to look for any American artist to do a song with, to collaborate with? Did you try to look for any record deal?
Yeah. Oh, okay, labda nitumie Kiswahili wote waweze kuelewa.
Okay, uko comfortable kuzungumza lugha ya Kiswahili, ananiambia Alpha. Nilikuwa nataka kujua muda wako ambapo ulikuwa uko Marekani unasoma, ulijaribu kutafuta deal lolote la muziki? Kuna lebo nyingi sana Marekani ambazo zingeweza kukusaidia kurekodi kazi. Uliweza kufanya shughuli zozote za kisanii?
Hello?
Can you hear me? Can you hear me now?
Yeah, I can hear you, but I can hear noise in the background. Can you say that one more time, please?
Can you cut that? Can you hear me clearly now?
Yes, now it's much better. Yes, sir.
Yeah. So nilikuwa nauliza ulivyokuwa na muda wako wa masomo huko Marekani, ulipata nafasi ya kufanya kazi na msanii yoyote Marekani? Ulitafuta lebo ambayo ingeweza kusaidia kurekodi au kufanya kazi za sanaa huko?
Ndio, nilibahatika kufanya kazi na dada mmoja anaitwa Lamaya Good ambaye ni mdogo wake ya Megan Good. Ilikuwa 2013. So niliweza, naam.
Okay, endelea na kusikia, endelea, keep talking.
Yeah, so nilipata nafasi ya kuweza kufanya kazi naye 2013. Of course ni kazi ambayo haikuweza kujulikana sana kwa sababu nilikuwa nafanya promotion ya nyimbo zangu, alafu pia nafanya na shule pia. So nilikuwa sipati muda wa kutosha wa kuweza kuadvertise kazi zangu, lakini yes, yeye ndiye msanii pekee yake hapa Marekani ambaye nimeweza kufanya naye kazi, lakini hamna mtu mwingine.
Aha, okay. Lamaya Good ni msanii ambaye pia alifanyaga wimbo na AY, kama mmesahau, nimesahau ile ngoma inaitwaje, imenitoka. Ni mdogo wake Megan Good. Okay, so baada ya kutoa Songa Mbele ya Project Fame ilikuwa ina mafanikio makubwa sana ile rekodi.
Ndio.
Baada ya hapo kitu gani kilifuata kwenye maisha yako kimziki?
Naomba urudie tena hilo swali tafadhali.
Baada ya kutoa Songa Mbele, ilikuwa ni baada tu ya kutoka kwenye Project Fame, na ile ni rekodi ambayo ilikuwa ina mafanikio makubwa sana kwenye maisha yako.
Ndio.
Baada ya hapo kitu gani kilifuata kwenye mziki wako?
Well, baada ya Songa Mbele na AY nilifanya kazi na Bebe Cool kutoka Uganda ambaye inaitwa Come to Me. Alafu nikafanya kazi na Kidumu, wimbo ulioitwa Birakaze. Lakini hapo hapo ndo nikawa nimepata scholarship ya kuja kusoma hapa niliyokuwa nimebahatika kupata kutoka kwa rais wa Rwanda. So ndo nikaja kusoma, ndo kama nilivyokuwa nimekwambia kuanzia 2012 mpaka 15, 2015 nilikuwa hapa shuleni.
Yes, ukiwa huko Marekani, niambie ni wasanii gani wa Tanzania ambao hata hapo shuleni kwenu unazungumziwa sana, wale wasanii ambao rekodi zao zinaangaliwa sana na wasanii wengine kwenye YouTube wanawafuatilia sana, hata kama ni wasanii kutoka kwenye nchi tofauti Afrika. Ni wasanii gani wa Tanzania ni wakubwa sana?
Wale wasanii wa Tanzania kwa sasa hivi kwa kweli niwape pongezi kubwa sana kwa sababu wanafanya mziki mzuri na kila msanii anayekuwa anafanya kazi nzuri, kwa sababu kuna kiwango ambacho kimewekwa, kimesetiwa cha wasanii kuweza kufanya kazi nzuri. So as of now siwezi nikasema ni msanii mmoja au ni wasanii wawili, nitakuwa niko biased. Lakini kiukweli wasanii wa Tanzania wanafanya kazi nzuri, mziki mzuri, na all of them are doing well na wanapokelewa vizuri sana kwa upande wa huku, kuangalia YouTube na vitu kama hivyo. Social media pia imesaidia, so big up to all the artists.
Okay, na sekunde 30 kabla ya kwenda break, alafu utatazama video yako mpya. Naomba niambie kitu ambacho kimekuwa inspiration ya hii kazi yako mpya na what's your plan for the future?
Well, tunaishi tu huu wimbo kusikia Yes ni maisha ya kila siku. Tunaishi kila siku, miaka ikifika muda wa kuoa, unatafuta mchumba, unaoa, lakini maisha ya baada ya hapo hakuna anayejua zaidi ya Mwenyezi Mungu. So huu wimbo ni sala. Ni sala. Mimi ninajiweka katika nafasi ya yule mwana kijana ambaye anaenda kuoa. Nimepiga goti, binti amenikubali. Sasa naomba Mungu aweze kuniongoza katika hiyo njia ili kesho na kesho kutwa tuweze kuishi vizuri kwa amani na upendo.
Alpha, asante sana kwa kuzungumza na wewe. Okay, we go for a short break. Tukirudi, we'll be airing your videos. Thank you very much for talking to you.
God bless you so much and thank you for the opportunity.
Okay, so bana, baada ya Tatu Mzuka utatazama video mpya ya Alpha. Ni Tatu Mzuka muda huu kwenye Friday Night Live. As I told you, nilikuwa nazungumza na Alpha Rwirangira kutoka Rwanda na yuko Marekani. Alikuwa anasomea degree ya Business Administration. So amepata Bachelor's of Business Administration Marekani, lakini pia amefanikiwa kufanya kolabo na msanii Lamaya Good ambaye alishawahi kufanya kolabo pia na AY. Umeona bana? So Design kama Alpha right now amerudi tena anafanya mziki na ametoa rekodi yake mpya na tutaenda kuitazama kwenye Friday Night Live, tutaisikiliza pia kwenye radio baadaye baadaye. Kama una support mziki wa Alpha, unamkubali kama msanii kutoka Rwanda, lakini pia mshikaji wake AY, tazama baadaye, utanipa comment zako. At the same time right now pia unaweza kutazama show kupitia facebook.com/eatv.tv. I'm still online with Alpha. Can you hear me? Makei, cut your beat. Alpha, can you hear me? I'm still online with you.
Yeah, hello, hello.
Can you hear me?
Yeah, I can hear you. There's slight some noise in the background.
Okay, can you hear me now?
Yeah, yes, I can. Yes, I can.
So, what has changed? Kitu gani kimebadilika sasa hivi kwenye maisha yako? Nimesikia kwamba umeokoka sasa hivi, umemrudia Mungu. Did you hear me? I'm stuck, huh? Yo, what's up? Okay, wakati wanaweka vizuri video call ya Alpha, nikufahamishe kuhusiana na Tatu Mzuka. Cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde. Of course ni draw ya masaa 24, hakuna kupumzika kwenye haso za kushinda pesa za Tatu Mzuka. Muda wowote pote pale ulipo Tanzania, play and win, cheza na ushinde. Kama unatumia Vodacom unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba yao ya kampuni ambayo ni 555111 na kwenda moja kwa moja kuchagua zile namba zako tatu za bahati, namba zako tatu za ushindi, labda 446, bila kuacha nafasi unaandika EATV, so ni 446 EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Cheza mara nyingi uwezavyo, kila baada ya lisali moja, kila baada ya dakika 60 una nafasi ya kushinda na kubadilisha maisha yako. Play and win. It's all about Tatu Mzuka tonight. Imevalishwa na Vunja Bei Stores ambao wao pia wanaendelea kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na muonekano wa kujiamini, muonekano wa confidence, muonekano wa ushindi, muonekano wa kupata kazi popote, muonekano wa kuclose deals za mamilioni ya pesa. Unapoingia kwenye dili lako, kama ni dili la kibiashara, ulivyovaa kutoka Vunja Bei Stores watakuamini tu. Kama ni dili la kiburudani, kama ni dili la kisiasa, Vunja Bei Stores bado ni duka lako la wewe kununua chochote ambacho unataka kuvaa na kupendeza. Wapo pale Sinza madukani, dondoka muda wowote kuanzia kesho mpaka saa 3 kamili za usiku. Nunua vitu vyako vyote kupitia Vunja Bei Stores. Right now wana sneaker mpya. Nazungumzia sneaker za brand zote ambazo unategemea kuzivaa ndani ya mwaka 2018. Vunja Bei Stores wamezidondosha. Nilikwambia kuhusiana na zile Adidas zenye lebo za gold, basi dondoka pale pia zipo. Nilikwambia kuhusiana na Jordan 1, Jordan 2, Jordan 3 na Jordan 4, zote zipo. So kama wewe ni mtu wa kukusanya viatu, anza na Jordan 1 ivae, hujaipenda chukua Jordan 2, ivae, hujaipenda chukua Jordan 3. Zote wanazo Vunja Bei Stores, jeans, tops, t-shirts, ladies, zile tops zenye chata tofauti tofauti pia zipo kwa ajili yako pale Vunja Bei Stores Sinza, right? Yes, of course, wacheka kwa Instagram kupitia @vunjabei_stores. Nilikuwa nategemea kuzungumza na Alpha zaidi na zaidi na zaidi, lakini namuona kama amepotea hivi, so naendelea na Bill Sepenga, Bill Seperis, Bill it is what it is, muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Paris, jipange. Joe. So I got Alpha. Alpha, we back, we back. Alpha, we back.
Yeah, I'm back. Yeah, I'm here.
Okay, so I was told, niliambiwa kwamba, nilisikia sikia tu juu kwa juu kwamba umeokoka right now, that you are saved na soon utaanza kurekodi muziki pia wa gospel. What's so true about that?
Well, see, what people need to know before, kabla sijaenda kwenye mashindano ya Project Fame, nilikuwa ni hello?
I can hear you, I can hear you. Keep talking.
Yeah, kabla ya mashindano ya Project Fame mimi nilikuwa niko kanisani. Nimekulia kanisani katika kuimba, nilikuwa worship leader, nilikuwa that's been my life. Yani nilikuwa sijui hata nyimbo nyingine ambazo labda tunaweza kusema za kidunia. So that's where I belong really ukiangalia, lakini I'm trying to be an artist ambaye cuts across, ambaye anaweza pia akatoa message ambayo inaweza ikamgusa kila binadamu bila kuangalia differences kama mfano madini ama gender and all that stuff. So ni gospel lakini inspirational is more.
Okay, that's great, that's great. So, do you have a fiancé right now? Una mchumba huko Marekani?
Mchumba ninaye lakini sitaongea mengi kuhusu yeye.
Ni mzungu?
Ah, bana, sita disclose chochote. Watu watamuona tu, ipo siku very soon nitamdisclose.
Anatoka nchi gani?
Lakini sio kwa sasa.
Ni Mnigeria au Mkongo, Msudan?
Ni Mwafrika.
So that clarifies it. Okay, anatoka Rwanda pia. Umerudi kule kule au anatoka nchi gani?
Yaani utaniwia radhi tu kaka. Yaani nitakwambia na mchumba lakini sitasema anakotoka au ni nani gani. Wajua tu anatoka Afrika.
Umeona AY amemuengage Rehema?
Ndio.
Nasikia wewe ndio uliwatambulisha bana.
Well, it's a privilege lakini well, AY ni kazini yangu, alafu Rema naye ni rafiki yangu. So sikuwatambulisha mimi, walikutana wenyewe wakajuana wenyewe, so siwezi nikajipa credit on that one, lakini nawapa pongezi sana wote wawili.
Okay. Can you introduce your video?
Sure. Asa kwanza kabisa ni nishukuru watu kwanza kwa kuweza kupokea kazi zangu zilizopita, kunisupport toka day one mpaka leo hii, na watu kunivumilia kuchelewa mpaka nikaenda shule wakanikosa, na sasa hivi ya Mungu then merci. Sasa hivi tuna yes. Asante sana kwa kupokea kazi zangu, kwa kuipokea vizuri yes, kwenye TV stations na radio stations zote. Naomba tu watu waendelee kusupport kazi zangu, waendelee kushare, waende kusubscribe kwenye YouTube, Alpha Rwirangira. Tufuatiliane kwenye social media pia, kwenye Instagram ni Alpha Rui. Alafu mambo mengine Mungu atasaidia mbele kwa mbele.
Sure that. Asante sana Alpha. Okay, let's check this video out yo. Asante sana kwa kuongea na sisi kwenye Friday Night Live tonight.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii na Mungu awabariki.